Karibu.
Asante. Mimi Mwalimu Peter Mashaka, afisa elimu maalum na kaimu afisa taaluma halmashauri ya mji Newala.
Asante mwalimu, tupatie maandalizi yapoje kuelekea mtihani wa darasa la saba siku ya Jumatano?
Maandalizi yako vizuri, yamekamilika. Tuna shule 48 ambazo zina watoto zina watahiniwa wa darasa la saba mwaka huu 2025 ambao wako jumla 2516 wanatarajia kufanya mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi kesho kutwa tarehe 10 na tarehe 11, Mungu akipenda.
Sasa wazazi unawaambiaje sasa kuelekea wa mtihani?
Mimi wito wangu kwa wazazi, la kwanza wawaandae watoto wawapeleke shuleni ile siku ya mtihani, wawape ushirikiano, wawaandae watoto waende shuleni, lakini pia watoto wawahimize wafanye vizuri, wenye ibada wafanye ibada, kuambia watoto wafanye mtihani wao vizuri. Kuna katabia kale kwa wazazi kwamba mtoto huyu anajifelishe, naomba waachane na hiyo habari. Mtoto afanye mtihani wake vizuri, afaulu. Na kama mzazi kweli wewe huna uwezo wa kumsomesha mtoto, usimkatishe mtoto ndoto yake, mruhusu, mhimize, mtie moyo akafanye mtihani afaulu. Atakapofaulu kweli umeshindwa, huna uwezo, nenda kwenye mamlaka, sema mwanangu mimi bwana nimefaulu na sina uwezo, nini mamlaka itafanya. Na pia kana tabia kale ka wazazi, siku ya mtihani wa mwisho wanapenda kwenda kujipanga, wanasubiri watoto watoke kwenye chumba cha mtihani wafanye sherehe, mwenye ngoma apige, mwenye disco afanye. Hapana, hicho kitu kinawafanya watoto wafanye mtihani wa mwisho kwa tension kubwa, wakijua kwamba nikitoka hapa naenda kule. Sasa waache watoto wafanye mtihani kwa utulivu, wasiongezee kitu kipya kwamba nikitoka kwenye mtihani mimi sasa hivi somo la mwisho nakwenda kusherehekea na shangazi na mjomba na anti. Hiyo tabia ife. Na mkurugenzi ametoa hilo agizo kwamba hiyo tabia isifanyike. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Newala, hiyo tabia haitakiwi na haiko sawa. Yaani mzazi anafanya anadiriki kutoka hapa Newala aende Tandahimba, atoke hapa Newala aende Nachingwea kwa ajili ya kwenda kusherehekea mtoto wa fulani anamaliza darasa la saba.
Yeah.
Waache hiyo tabia.
Shukrani sana mwalimu.
Nashukuru, asante.